Samahani.
Kaka, mimi jana wakati nafanya usafi ndani,
Ongea, yani mbona kama kuna kitu unacho unataka kusema alafu una kuwa huru, ongea tu, usijali.
yani au basi tu kaka, tuachane nacho. Mimi nakutakia safari njema na kazi njema huko uendapo tu.
Yaani umenisimamisha hapa, unitakie kazi njema.
Hilo tu kakaangu, hamna chingine.
Haya, nashukuru sana. Ushinde salama, sawa?
Aya, asante.
Njoo hapa. Njoo, sina kuita au? Mama! Mama! Njoo bwana. Ah! Hey.
Eh?
Ongea na binti yako.
Kafanyaje tena?
Ongea na huyu kikaragosi.
Amefanya nini tena?
Hey. Hivi toka lini akatoka hapa na kumsindikiza mume wangu? Eh? Anajua humu ndani mimi namwandaa vipi? Mimi ndio nayempasia nguo, ndio nayempendezesha. Halafu huyu ana mamlaka gani ya kutoka na mume wangu na kwenda kumsindikiza? Una mamlaka gani binti? Sina kuuliza.
Wewe hebu kaa chini, kaa chini. Haya, naomba uniambie kilichokufanya wewe unanyanyua miguu yako mbelenge mbelenge kwenda kumfuata mume wa mwenzio, umetumwa? Au unampenda mume wa mwenzio wewe? Sasa kilichokufanya unanyanyua miguu yako kwenda kumfuata alikuita? Sasa kilichokufanya wewe miguu yako nyetu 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 unamfuata yule mume wa mtu wa nini?
Mama, naona kama unamlemba wewe. Naomba uniambie ni kitu gani kimekufanya utoke hapa na kumsindikiza mume wangu? Wewe una ukaribu gani na mume wangu? Mna mahusiano gani yanayoendelea wewe na mume wangu?
Hatuna mahusiano mimi na Sheikh.
Hamna mahusiano? Ni kitu gani kinachoendelea hapa katikati? Maana naona ukaribu unazidi kuwa mkubwa kila kukicha. Naomba ninapoongea na wewe naomba uniangalie. Una mahusiano gani na mume wangu? Yule ni mume wangu mimi. Mimi nafanya kazi ya kumwandaa, wewe unafanya kazi ya kumsindikiza. Kwamba mimi nimeshindwa majukumu yangu, si ndio?
Hamna, nisamehe, sirudii.
Kila siku nikusamehe.
Sasa wewe kilichokufanya wewe unanyanyua miguu yako hapo kwenda kumfuata mume wa mwenzio ulifuata nini?
Kila siku nikusamehe. Hey.
Eh?
Nisamehe mama.
Nikusamee kitu gani?
Mama, ngoja nimpe onyo. Mara ya kwanza tulikutimua ndani, mume wangu kakurudisha. Sasa hivi nitakutimua ndani na hakuna kukurudisha. Mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndo mama mjengo. Hakuna yoyote atakayeweza kunifanya kitu. Sasa nakwambia, nikuone tena uko na mume wangu, nikuone tena kuna uhusiano wowote, ukaribu wowote wewe na mume wangu, utakuja kunitambua mimi Nasra ni nani, nilizaliwa siku gani, tarehe ngapi, nilizaliwa kwa makusudi gani. Nitakuja kukufanya kitu kibaya, hutakuja kuamini.
Wewe au alikwambia nisindikize? Sasa nisikilize, hebu kaa.
Hamna mama.
Hebu niangalie, niangalie, niangalie. Kuanzia sasa hivi, mwanzo na mwisho kunyanyua miguu yako unamfuatilia mume wa mtu. Hivi wewe ni mfanyakazi wa humu ndani au umetumwa wewe? Wewe umetumwa eh?
Sijatumwa.
Sasa wakutuma mwambie akome. Unaendelea? Wewe huwezi kuja kumharibia mwanangu maisha hata siku moja, unanisikia wewe? Wewe tena nisikilize nikwambie, niangalie, niangalie. Mimi mwenyewe bosi wako simuogopi. Au nikupe nauli uondoke?
Naomba ondoka. Sasa ondoka.
Mwangalie.
Hey. Halo. Mimi ndo Nasra bwana. Nimezaliwa na mwanamke jasiri.
Mimi na kazi zangu ndani.
Mama, sije kidogo tutete. Ai. Ai, hey. Wewe unakula mbona huwa uongei?
Kula ni ibada mke wangu. Unajua hata dini zetu zinatuambia kwamba ukiwa unakula kuna baadhi ya vitu hutakiwi kufanya. Mke wangu. Mai.
Abe.
Vipi mbona sikuoni ukila?
Hamna, mimi nishakula. Nimekula jikoni wakati napika. Kwa sasa hivi nishashiba.
Si ni familia bwana. Watu tunakula pamoja kama hivi.
Sasa masuala ya kwenda kulia huko jikoni sio vizuri. Na sijirudie. Sawa?
Sawa.
Mume wangu, si umemwona eh?
Nimeona. Desturi nzuri ni kwamba kama familia tunakaa mezani pamoja tuna. So huyu hapa anakula kivyake, mwingine anakula kivyake, na kwa sawa. Sawa Mai.
Sawa. We Mai, unalia nini? Unalia nini? Kinachokuuliza ni nini? Umeonewa? Halafu sikia, naomba ulie taratibu. Mume wangu leo yupo nyumbani. Asije akasikia kwa niletea matatizo. Tumeelewana? Umeonewa? Mimi nakunyanyasa eh? Sikunyanyasi? Ehe. Sasa kama unyanyaswi, haitakiwi ulie tena, lia taratibu. Slow slow. Sawa, hakula. Haraka haraka, changamka. Changamka, unakulaga hivyo wewe kama nani bibi harusi. Namna hii. Weka kabisa lolote lingie, achana. Tafuna. Sikia, shika ya mwisho. Kula ya mwisho hii. Na ole wako usubutu kumwambia mume wangu kwamba mimi nimekunyima chakula. Kausha vile vile kama mwanzo, sawa? Au kisubutu kumwambia, unajua nitakachokufanya, si unanijua eh? Utakaa kimya eh? Kimya! Nimekwambiaje? Hakuna kulia, hakuna kutoa sauti. Cheka. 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 Cheka hivi. Cheka. Mbao.
Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika, oh Baba.
Unajivuta vuta tu mpaka sasa hivi, muda unakusubiri eh? Hmm? Hakuna chochote ambacho umekifanya. Nyumba ni chafu, vyombo ndo kwanza unajivuta vuta. Haya, nguo hizi hapo zinakuangalia. Eh?
Sasa dada, mi bado niko naosha vyombo, mbona umeniletea nguo nifue?
Sasa vyombo mimi vinanihusu nini? Hivi Mai, unataka ushindane na mimi sasa bosi wako? Mimi niamke saa 2 na wewe uamke saa 2. Eh? Halafu mgeni akija sasa hivi akatokea mazingira akakuta machafu hivi, itaonekana mimi ndo mchafu. Halafu kuna msichana wa kazi. Bado unataka mwisho wa mwezi nikulipe mshahara. Nakupa mshahara wa kazi gani sasa? Sasa sikia. Mimi sitaki kujua vyombo utaosha saa ngapi, hizi nguo utafua saa ngapi. Ninachokitaka nikirudi nikute mazingira yote ni masafi. Hapa nje huu uwanja naomba ufagie ung'ae. Hizi nguo naomba ufue na hivyo vyombo naomba uvioshe. Utajua utatumia muda gani mimi sijui. Mimi niko ndani. Nadhani umenielewa.
Dada, sabuni hamna, alafu leo maji hayajatoka.
Unasemaje? Aha. Kwa sasa unataka kumbe unamaanisha mimi nitoke hapa niende nikakutekee maji. Nikuletee hapa ili mradi ufanye kazi yako, si ndio? Ndio, ingekuwa sio hivyo Mai, usingeniambia kwa sababu unajua maji tunapoyateka ni wapi. Maji yakikatika hapa nishakuelekeza mahali ambapo tunaenda kuchota. Kisimani ukateka maji ukaleta hapa nyumbani, si ndio tunafanyaga hivyo siku zote? Au unataka unitibue akili zangu asubuhi asubuhi nianze kuongea nionekane mimi na mdomo? Mbona unapenda kunikalaisha asubuhi asubuhi, unapenda kunikela, unapenda tukelane, si ndio?
Dada, naomba unisamehe.
Ela sabuni iko ndani. Mezani kule iko.
Ah, oh, Sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku na
Mimi ndo hivyo kazini.
Sawa mume wangu, uwe na kazi njema, uwe makini huko uendako.
Vipi lakini nimependeza?
Yes, umependeza, lazima nizingatie mume wangu. Ufike huko videde vianze kukushobokea. Ehe, sitaki.
Hamna bana, niko makini katika hilo.
Focus na kazi.
Sawa.
Unajua mimi nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Kweli. Uwe na kazi njema.
Bye.
Bye.
Ushanipa.
Pole. Bye.
Wewe.
Usilalelale mchana, sawa? Ngoja. Wewe. Ina maana kwamba ulivyoinama hapa huoni kama kuna watu wanapita? Eh? Mume wangu. Hivi kweli ni haki? Basi unatuona tumekuja hapa wenye nyumba, toka nenda hata jikoni. Subiri tumalize mazungumzo, halafu uje uendelee na kazi yako. Sisi tunatoka tunakuja tunazungumza, umeganda hapo. Mume wangu anapita, unainama unambongolea. Hujui kama huyu ni mume wa mtu?
Lakini mimi sikumuona.
Hukumuona? Alafu binti acha dharau, nitakuzaba sasa hivi. Mimi simwogopi mtu yoyote kwenye hii nyumba.
Basi aishi mke wangu.
Ah, mimi sitaki. Sitaki bwana, mimi sitaki. Eh? Sawa basi mimi ndio nifanye hivi na inama, alafu mimi ndio mfanya kazi, wewe ungejisikiaje? Ah, rudi. Rudi. Ah, mbona rudi?
Haya basi.
Ah, pita. No, nitakuzaba.
Umeridhika.
Sawa.
Haya basi baadaye naondoka.
Ah, mimi sitaki, nakupeleka mwenyewe.
Twende.
Amua mtu mimi.
Wewe.
Dada, mbona umewahi kurudi?
Toka lini ukajali muda wangu wa kurudi?
Hamna, nimeuliza tu.
Na mbona maswali, wewe ni nani?
Sijauliza kwa ubaya lakini.
Anyway, Unaweza kuniambia nini umeficha? Mimi nakujua vizuri. Wewe sio mgeni kwangu. Naomba uniambie ni nini ambacho umekificha. Leo sitaki kutumia nguvu.
Mimi? Hamna, mbona sijaficha kitu dada.
Halafu mimi napoongea jambo huwa sibahatishi. Ninapokuuliza swali ujue nina uhakika nalo. Si unanielewa? Tafadhali, nimechoka kupayuka payuka. Leo sitaki kupaza sauti. Naongea na wewe kiustaarabu kabisa na unijibu vizuri bila kugombana. Umeficha nini?
Sijaficha kitu dada, kweli.
Moja. Umeficha nini? Mbili. Usitake nibadilike. Usitake kuiona sura yangu. Nadhani unanijua vizuri. Si unanijua? Niambie umeficha nini? Mai, naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Ina maana kwamba mimi ninavyotoka humu ndani, wewe unafanya kazi ya kuchukua vitu na kuficha, si ndio? Kwa mara ya mwisho, mimi naongea kwa mara ya mwisho. Umeficha nini?
Nilikuwa naomba sukari.
Unasemaje? Hii si tumenunua juzi tu. Humu ndani tunaishi watu wanne. Mimi, mume wangu, mama yangu na wewe. Sukari tumenunua juzi nusu. Leo imeisha hivi, kumbe wewe ndio unalamba. Naomba uniangalie. Nisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Mai, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Hutakuja kuamini kwenye maisha yako. Hivi wewe ni nani? Umetumwa?
Hapana.
Na ni kwani hutaki kutoka? Mimi sikutaki, sioni faida yoyote ya wewe kuishi humu ndani, lakini hunielewi. Wewe nitakuja nikuue. Naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Unanielewa?
Nakuelewa dada.
Mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha.
Hii nini? Na hiyo tabia umeanza lini ya kwenda kunipakua ndani kwangu?
Amna dada, nilikuwa tunafanya usafi chumbani. Sasa wakati natandika kitanda ndo niliona. Na nilikuwa nataka nikurudishie kweli tena.
Nimekuja hapa Mai, nimekuuliza umeficha nini, hukutaka kuniambia binti. Na hii umepata lini?
Juzi.
Juzi. Hujaniambia chochote. Ungekuwa na nia ya kuniambia, ungekusha niambia mpaka sasa hivi. Napoenda kuhifadhi vitu vyangu, unaenda kupekua chumbani kwangu. Wewe ni nani kwenye hii nyumba?
Amna dada, nilikuwa tu naogopa.
Naomba uniambie leo nitakuharibu. Leo nitakuharibu. Naomba uniambie. Wewe binti, wewe ni nani kwenye hii nyumba? Umekuja kufanya nini kwenye nyumba yangu?
Kazi.
Umekuja kufanya nini? Umekuja kukagua vitu vyangu? Umekuja kuingilia maisha yangu? Nitakuumiza. Nitakuumiza. Sasa hujui vizuri.
Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika mata.